Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana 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 kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates hapa hapa kwenye YouTube. Kama wewe ni mtazamaji mpya na of course leo ndo unatujoin hapa kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe. Kusubscribe ni muhimu sana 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 sana, kwa sababu ukisubscribe unakuwa karibu na sisi na of course unapata update zote ambazo sisi tunaziweka hapa kila mara ama kila zinapokuwa zinatufikia. Sawa, lakini pia sio kusubscribe tu, hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo ni bell notification, itakufanya uwe karibu zaidi na sisi, na kila tukipandisha story yoyote hapa kwenye YouTube channel hii, wewe unapata notification, unapata kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako, na unakuwa wa kwanza pia kucheki na story ambayo tunakuwa nayo. Lakini pia usisahau kucomment, kwa sababu ukicomment hapo mimi najua ama sisi tunajua kwamba tayari umeshatutazama na umeiona hiyo story, na kama imekuvutia kwa kiasi gani, acha komenti yako hapo. Kama una maoni yako yoyote tu tofauti, acha komenti yako hapo chini pia, na mimi nitapata nafasi pia ya kuijibu, kwa sababu mara nyingi huwa napitia comment zenu ambazo mnakuwa mnaziweka hapo chini. Sawa, lakini pia kulike ni muhimu sana na kushare pia. Kushare kwa sababu gani? Kushare kwa sababu pengine labda una ndugu jamaa ama mshikaji tu anataka pia kuiona hii story, basi unamtumia let's say kwenye WhatsApp yake, ama unamtumia kwa message yake ya kawaida, unamtumia tu link hiyo. Kuna sehemu ya kushare hapo utaiona. Hiyo ni muhimu sana pia. Karibuni sana sana sana. Story ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na hizo picha ambazo Rayvanny ameziposti kupitia IG account yake ambayo ina followers zaidi ya milioni 4,300,000 so far, na ameposti picha kama 4 hivi of course, na zimepata comments nyingi sana na zimepata likes nyingi sana. Rayvanny amekuwa na Diamond Platnumz juzi pale katika show yao ya Kigoma, na wamefanya show nzuri sana. Rayvanny mwenyewe amekuwa akipost videos nyingi akionyesha namna ambavyo alifanya show nzuri pale, si ndio, na shangwe ambalo alilipata pamoja na issue kama hizo. Sasa walipokuwa katika show ile pale katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kigoma nadhani, walipokuwa kwenye backstage, Rayvanny alikaa karibu na Diamond, yani walikaa hapa na hapa, kwa sababu hizo picha ambazo Rayvanny ameziposti ni picha ambazo zinaonyesha mavazi pia ambayo Rayvanny alikuwa ameyavaa siku ya show, lakini pia ndo mavazi ambayo pia Diamond alikuwa ameyavaa siku ya show hiyo ya Kigoma. Sasa hata mazingira pia ya picha jinsi ambavyo inaonekana like walikuwa kwenye backstage ya hiyo show. Kuna picha kama 4 hivi, baadaye kidogo nitakuelezea kidogo, japo umeshaziona kama picha mbili. Lakini caption ambayo Rayvanny ameiweka ndio hiyo ambayo unaiona hapo, ndio ambayo imetengeneza headlines sana. Ameweka caption fupi sana. Rayvanny tu baada ya kupost hizo picha akaandika Simba x Chui, yani akiwa na maana ya Simba pamoja na Chui. Okay, tunajua sote kwamba Diamond amekuwa na miaka kama miwili mitatu sasa hivi akijiita Simba, na ni jina ambalo sasa hivi limekwenda sana, kwa sababu pia hata kwenye bio yake pia hilo jina tayari amekwisha liingiza. Sasa inavyoonekana like Rayvanny sasa hivi na yeye amejipa jina jipya kwa mwaka 2020, anajiita Chui. Kwa hiyo hiyo picha inamuonyesha Simba pamoja na Chui wakiwa wamekaa pamoja. Back. Yes, hiyo ni posti ambayo ina likes 28,000 so far na ina comment sasa hivi kama 400 na ushare hivi, lakini pia imepata watu wengi wamejadili hilo jina jipya la Rayvanny ama hiyo AKA yake mpya akijiita Chui sasa hivi, na pengine kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, kwa sababu bosi wake, si ndio, mtu ambaye ndio kamtengeneza na kumfanya hivyo ambavyo yuko leo, anajiita Simba, so pia yeye ni Chui. So moja kati ya comments ambazo pia zimepata nafasi ya kufurahisha ni comment fulani za utani na nini, ni comment kutoka kwa star wa Bongo Movie wa kike anaitwa Aunty Ezekiel, ambaye yeye akamtania kidogo Rayvanny akasema no, yani huyu sio Chui, yani chui ya maana ya CHUI, ni Chui kwa maana ya CHUWI. Unajua zile utani tu na nini na issue kama hizo. Hiyo ni AKA mpya ya Rayvanny sasa hivi. Sijui kama inamfaa hiyo AKA, na sijajua kama labda pengine yeye binafsi anadhani kwa nini Diamond alijiita Simba na pengine kwa nini pia yeye kaamua kujiita Chui. So kama Diamond ni Simba, basi labda pengine yeye ni Chui. Sijajua wewe una maoni gani kuhusiana na story hii, ama una maoni gani kuhusiana na AKA mpya ya Rayvanny ambayo sasa hivi Ajipa na kujiita Chui. Though inaonekana ni AKA ambayo kama watu wengi sana wameipokea very positive, si ndio? Watu wachache sana yani wameonekana kama yani kama wameipinga hivi au kama wanaona labda pengine sio nzuri ama labda pengine haimfai Rayvanny, lakini ndio tayari ameshajipa hiyo AKA. Wacha komenti yako hapo chini, big up sana kwako, weka komenti yako hapo chini na uniambie wewe una maoni gani kuhusiana na hii AKA mpya ya Rayvanny ambayo amejipa, na pengine kama unataka kushare na mtu yoyote hii story, make sure una share naye link ya hii story pia aweze kuitazama, lakini pia usisahau pia kulike, au sio? Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe YouTube channel hii Showtime Updates, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi ili upate story zaidi kila zinapokuwa zinadondoka hapa kwenye Showtime Updates.